Sana, kwa sababu mwili wako unahitaji mafuta ndani ya mwili, unahitaji mafuta. Ukikosa mafuta unakauka, unakuwa wewe hauna nguvu kwa sababu umekosa mafuta, umekosa diet ambayo inaleta mafuta katika mwili wako. Unahitaji pia mafuta kwa ngozi yako, unapaka mafuta. Kila mmoja wetu hapa kuna mafuta pengine amejipaka tangu ulipoamka, ukaweka mafuta kwa ngozi yako ukasikia vizuri. Ukikosa kupaka mafuta, unaweza kusikia kama ngozi yako ina crack crack, kama inapasuka pasuka, kwa sababu haina mafuta. Ngozi yako inahitaji mafuta, mwili wako wa ndani wa nyama na damu unahitaji mafuta, na mwili wako wa kiroho pia unahitaji mafuta. Na vitu mingi mingi kabisa haziwezi kusurvive bila mafuta na haziwezi kufanya kazi bila mafuta. Hii magari unayaona hapa nje hayawezi kwenda bila mafuta, na yako na mafuta aina mbili. Kuna mafuta ya grease, kuna mafuta ya oil na kuna mafuta ya petrol. Ndio inasababisha magari yaweze kwenda. Na kwa sababu ya hiyo, mafuta ni muhimu kwa ajili ya maisha yetu, na mafuta yamekuwa yakitumika all over tangu mwanzoni kwa mambo mbalimbali katika maisha ya watu. Mafuta inaweza kuleta uponyaji kwa kupakwa tu, naleta uponyaji katika maisha yako, naleta uponyaji. Mafuta inaleta uponyaji, tuko pamoja? Naleta uponyaji, inaleta utulivu, inaweza kutuliza kichwa chako kikiwa kinauma. Kumwagwa tu hata bila kuombewa, unakuta kichwa imetulia. Mahali ambapo pameumia, kuna mtu ambaye alikutwa akiwa anatembea, alikuwa amepigwa na wakora, akakutwa na Msamaria. Maandiko inasema yule Msamaria ambaye alimkuta pale alienda akampatia first aid na akampaka mafuta, alimpaka mafuta na akambeba akampeleka kwa mtu ambaye alienda kumtibu ama kumtunza kama daktari. Kwa sababu gani? Mafuta ni ya dhamana, na ndio sababu tunaweka ibada ya mafuta mara kwa mara, kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanatendeka kila wakati ambapo tunakuwa na kipindi cha kupakana mafuta ama ibada ya mafuta. Na jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ambao nataka tuizungumzie ni uponyaji. Uponyaji ndio kitu ya kwanza nataka tukaweze kuizungumzia asubuhi ya leo, na tukapata mafundisho katika kitabu cha James ama Yakobo kifungu cha 5 kuanzia mstari, tusome mstari wa 13 tukamalize na 16. Hapo ndio tunataka tukaweze kuona kwa nini mafuta ni muhimu kwetu sisi ambao tuko hapa, kwetu sisi ambao tunaitwa watoto wa Mungu. Maandiko inasema katika hiyo Yakobo 5:13 mpaka 16, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ama ako na moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani utamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeane pate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Mafuta hapa tunaona yakitumika kwa njia ya uponyaji. Mafuta tu haya mafuta ya kawaida yakitumika kwa njia ya uponyaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu linatuhimiza wakati ambapo tumekuwa tuwagonjwa, Ama mmoja wetu amekuwa ni mgonjwa, maandiko inasema aite wazee wa kanisa, aite wazee kama hao wako hapa mbele, waje wamwombee wakimpaka mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inakamilisha na kusema mtu yule atasamehewa dhambi na mtu yule atapona, atainuka kitandani akiwa amepona. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu limefuatwa, na neno la Mungu linasema aombewe na apakwe mafuta, na akiombewa na kupakwa mafuta atapona. Kulingana na neno la Mungu hawezi kosa kupona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameombewa na amepakwa mafuta. Kwa hivyo mafuta ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuleta uponyaji katika maisha yetu. Ukiwa unaumwa mahali, ukiwa nyumbani, ama mtoto wako anaumwa mahali, ukiwa naye hapo nyumbani, ama mtu wa karibu akiwa anaumwa hapo nyumbani, chukua mafuta uyaombee. Unayaombea kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuyatakasa na kuweka wakfu kwa ajili ya kutumika kwa kazi ya Mungu, na upake hiyo sehemu ambayo inauma, ukilitia jina la Bwana, ukiomba, na maandiko inasema yule ambaye ni mgonjwa atapona na atainuka kitandani akiwa amepona. Kwa hivyo mafuta ni muhimu sana kwa ajili ya kuponya. Yanaponya mwili wa kiroho, anaponya magonjwa na inaleta kuburudika kwa ngozi zetu wakati ambapo tumeweza kupaka na wakati ambapo tumekula mafuta sawasawa, tunakuwa hata mwili unaonekana huyo mtu ako na mafuta mengi ndani yake. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu amepakwa mafuta. Jambo lingine ambalo lilitumika sana wakati wa kale ni kuweka wakfu. Mafuta yametumika sana kwa ajili ya kuweka wakfu na kuweza kupeana mamlaka kwa viongozi. Umetumika kwa kuweka wakfu vitu ambavyo vinatumika na Mungu, ama separation ya vitu ambavyo vinatumika kwa kazi ya Mungu, kama ni vyombo. Hii nyumba ambayo tunafanyia ibada tuliweka wakfu kwa kupaka mafuta, tukaiweka wakfu. Tukiwa na viongozi ambao tunataka kuwatenga kwa kazi ya Mungu, tunaweka wakfu, tunawapaka mafuta, ishara ya kuonyesha ya kwamba tumewatenga kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa ajili ya kutumika mbele za Mungu. Na tukisoma Samueli wa kwanza kifungu cha 16 wapo kuanzia mstari tu wa kwanza na kuendelea, tutaona vile ambavyo Samueli alienda akampaka Daudi mafuta akiwa kijana mdogo, akamtenga, akamconsecrate kwa ajili ya kazi ya Mungu, akamweka kando akiwa katikati ya ndugu zake, akapakwa mafuta. Na maandiko inasema wakati alipakwa mafuta, kuna mambo mawili yalitendeka mahali pale. Maandiko inasema alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kwa kujaza mafuta, kwa kupakwa mafuta. Na ndio sababu nimesema ya kwamba mambo ya mafuta na mambo ya Roho Mtakatifu yanaenda pamoja. Huyu alipakwa mafuta, hakuwa anafanyiwa ibada ya Roho Mtakatifu, lakini akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na alipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, alienda kule kwenye msitu kule ambapo alikuwa anachunga kondoo za baba yake akiwa na nguvu nyingi. Alipata mafuta ya Roho Mtakatifu na akapata nguvu, akaenda huko akiwa na nguvu. Maandiko inasema simba akija alikuwa anamkamata na anamrarua, anararua simba na anachukua kondoo wa baba yake kutoka kwa mdomo wa simba. Na yule mwingine anaitwa sijui ni dubu, anang'oa, anamnyang'anya, na mtoto wa kondoo anakuwa salama kwa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mpako mafuta wa Mungu, na hakuwa amepakwa mafuta kwa sababu ya hiyo. Alikuwa amepakwa mafuta kwa sababu ya utawala. Na kwa sababu ya hiyo, nataka uelewe jambo moja. Unapopaka wewe mafuta siku ya leo, kuna mambo mengi ambayo yanaenda kutendeka katika maisha yako. Yale ambayo tunataja na yale ambayo tujataja yataenda kufanyika, kwa sababu yote ni kazi ya mtu mmoja na ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukipakwa mafuta, kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika maisha yako. Unapata nguvu za Roho Mtakatifu, unapata nguvu na ujasiri na mamlaka juu ya mambo mengi juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepakwa mafuta. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba ukisoma katika Leviticus chapter 9, chapter 8 verse 12, vile ambavyo walipaka mafuta watumishi wa Mungu, na maandiko inasema walitayarishwa kwa ajili ya mambo makubwa. Kisoma hapo Leviticus tuseme kifungu cha 8, taona vile ambavyo watu walipakwa mafuta kwa kuwatenga kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo ndani ya mafuta kuna uponyaji, ndani ya mafuta kuna furaha. Kisoma Waibrania 1:8 mpaka 9, naona mafuta pia yanaleta furaha katika maisha yetu. Kuna joy ambayo hauwezi kupata bila kupakwa mafuta. Kupakwa mafuta, kuna kitu kinavunjika katika maisha yako, kuna kitu kinatendeka, na hicho kitu kinatendeka kinaleta furaha kamilifu katika maisha yako. Jambo la mwisho ambalo nataka nitaje, kwa sababu sitaki kutaja mambo mengi, ni kwamba wakati ambapo tumepakwa mafuta, kuna nira zinavunjika katika maisha yetu. Nira huvunjika katika maisha yetu. Nira huvunjika katika maisha yetu, na hiyo iko katika kitabu cha Isaia 27. Wakati ambapo tumepakwa mafuta, kuna nira zinavunjika katika maisha yetu. Na hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo naamini Bwana anataka tukaweze kuwa kila mmoja wetu tutaweza kupata upachiko wa mafuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maadui ambao wamejificha ndani ya maisha yako. Mengine yametoka mbali sana kwa kizazi kiliyopita na bado yanakuandama, maadui wanakuandama. Lakini wakati ambapo umepakwa mafuta, mambo inakuwa tofauti, inakuwa ni kama ukuta umejengwa wa kukugawanya wewe na mambo yenu ya kale, mambo ya kale. Wengine wanakuwa na magonjwa ya kifamilia, unakuta kuna magonjwa fulani yanafuatana na familia yenu, ambao utakuta baba yako ama babu yako alikuwa nayo, na wewe mwingine amekuwa nayo na mwingine amekuwa nayo, na wewe unaishi na fear. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaogopa hiyo ugonjwa uliokuwa kwa babu yangu, ukaja kwa baba, ukaja kwa ndugu yangu, sasa ni wewe unakukujia. Unaishi na fear, na usipokuwa mwangalifu pia inakushika. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba ukipakwa mafuta siku ya leo, una nira zinavunjika. Nira zingine ni kifungo, unakuwa umefungwa na maroho za fear. Daudi hakurudi kule msituni akiwa na fear yeyote. Pengine kabla hajapakwa hiyo mafuta alikuwa akisikia simba akiguruma, anatoroka, anakimbia, anaenda kujificha. Lakini wakati ambapo amepakwa mafuta, amerudi huko akiwa na ujasiri. Simba akija anamnyang'anya mtoto wa kondoo, anamnyang'anya akiwa na nguvu tu za kijana, anamnyang'anya kwa sababu amepata ujasiri, amepata empowerment ya kutoka kwa Mungu ambao ni nguvu za Roho Mtakatifu. Anapata na anaenda anamtoa yule kondoo kutoka kwa mdomo wa simba. Na wakati ambapo amekuwa kule, ameenda kule, ndugu zake wameenda kupigana, alienda huko akaona Goliathi Akitukana watu wa Mungu. Akaangalia tu akasema, naye huyu ni nani anatukana watu wa Mungu? Wale wana wa Israeli walikuwa hawajaona jitu kama hilo katika maisha yao, lakini Daudi aliona ako kajitu kadogo, aliona kitu kidogo, kwa sababu ashapambana na wanyama wakubwa. Wewe pengine uko hapa na unaona simba tu kwa picha, haujaona simba karibu na wewe. Ukimwona simba karibu, ndio utajua simba ni simba. Ukiona ile kimo chake, ukiona ile urefu wake, unaona ile majesty yake, unaona ile nguvu ako nayo, unasikia mahali hako, unasikia atmosphere inabadilika hata kama amefungiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu simba ni simba. Wewe usicheze, simba ni simba. Na kuna hao wanyama wengine wanakaa kule northern, wale ambao wanaitwa jina gani kwa Kiingereza? Wako na jina ya Kiingereza, eh? Bear, wanaitwa bear, anaitwa bear. Nao ukimwona anakanyanga namna hii, anakanyanga namna hii, anatisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukubwa. Ni mkubwa kabisa, ni mkubwa kabisa. Sasa Daudi akasema, huyu si ni mwanadamu, mimi kule nimeua hao wa kule north wanatisha, nimeua simba mzima, huyu atatisha nani? Huyu ambaye ako hapa. Kwa hivyo Bwana akikupachika, unapokupaka mafuta, utakuwa hakuna mlima wowote unaweza kukutisha katika maisha yako. Utakuwa unauona kama Daudi kitu bure ambacho hakina mamlaka, hakina nguvu juu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kiko ndani yako. Kuna kitu kiko na nguvu sana kuliko milima. Kuna kitu kiko na nguvu sana katika maisha yako kuliko vitisho vyote vya adui ambazo zinaweza kukufuata. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kupakwa mafuta. Kuna kitu kingine pia kinatendeka katika maisha yetu wakati ambapo tumepakwa mafuta, kuna kitu kinavunjika, na hiyo ni roho ya umaskini. Umaskini unaweza kuwa ni kazi nzito sana kwa maisha ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakaa tu ukinengenekea tu hapo hapo kwa maishani mwako. Uko na bidii kama wale wengine, unafanya kazi nzuri kama wale wengine, uko na afya njema kama wale wengine, lakini hakuna mahali pesa yako inakusaidia, haizai, haikusaidii. Umaskini uliokuwa na mababu ndio unakufuata. Kale kanyumba ambao ni baba yako alijenga kitambo, ndio hapo unaishi. Yaani unaishi maisha ya umaskini na unazoea. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefungwa, hutaki kutoka kwa hapo kanyumba. In fact unaweza kuua ndugu yako ndio ukae kwa hiyo kanyumba, ama ukafukuza dada zako ukae kwa hiyo kanyumba. Yaani unaona mambo madogo madogo katika maisha yako, lakini ukipakwa mafuta macho yako yanafunguka, unaanza kuona mbali, unaanza kuona mambo tofauti, unaanza kuona opportunities zikifunguka katika maisha yako, unaanza kuona mambo yale ambayo umekuwa haba haba katika maisha yako yakiongezeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna karoho kamevunjika katika maisha yako, kuna kanira kamevunjika katika maisha yako, nako kanira ni kanira ka umaskini, laana za umaskini, mambo ya kijamii, familia, maagano ya kifamilia, mengine unayajua na mengine hayajui, yanavunjika. Mababa zetu wa kale walifanya maagano mengi, wao katikati ya wao wakafanya na miungu yao, wakafanya na vitu ambavyo walikuwa wanatumia wakati huo, na mengine yanaweza kukufuata hata kama umeokoka. Maandiko inasema yeyote akiwa ndani ya Kristo Yesu, mambo ya kale yanapita. Lakini je, uhusiano wako na Yesu uko namna gani? Je, kuna pengo mahali? Kuna mwanya umefungua katika maisha yako ambayo inaweza kusababisha adui akaatako mara moja? Ukilala nyumba na ukose kufunga, adui anaweza kuja na ukashangaa kwa nini amekuja siku hiyo, ulisahau kufunga nyumba. Zile siku nyingine haji kwa sababu umefunga nyumba, lakini ile unasahau, ile tu unasahau, ndio anakuja anapenya na anaanza kutawala.
Kwa sababu ya hiyo, kuna umuhimu wa kupakwa mafuta. Ukipakwa mafuta, mambo mazuri yanatendeka katika maisha yako kwa kupakwa mafuta. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba vile vile mafuta yaliyo muhimu kwa maisha yetu ya kawaida, ndivyo hivyo hivyo mafuta yaliyo muhimu kwa ajili ya maisha yetu. Na ndio jioni ya leo, mchana huu, nataka nikupake mafuta wewe, nikupake magonjwa ya kale, magonjwa hayana tiba, magonjwa ambayo ni ya kijamii, yavunjike kabisa, yasiwe kukupata wewe katika maisha yako. Magonjwa ya kale, magonjwa ambayo yanakuintimidate na yanaleta fear katika maisha yako, yakaweza kupotea. Kukutana na mama mwingine anakunywa chai haina sukari. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona mtu ana survive na chai haina sukari, na nikashangaa sana kwa nini akunywe sukari. Kaniambia, unajua nyanya yangu aliuliwa na sukari, mama yangu pia akauliwa na sukari, na mwingine sijui nani akauliwa na sukari. Na kwa sababu ya hiyo anasema, Daudi, I'm afraid if I eat a lot of sugar, this thing is going to affect me. Na nikashangaa sana, nikashangaa sana. Haleluya, nikashangaa sana. Haleluya, nikashangaa kwa sababu anajinyima kitu kitamu sana. Haleluya. Sukari si mbaya, sukari ni tamu. Haleluya. Haleluya. Chai ya sukari na ya ina sukari, si unachukua nini iko na sukari? Kama sivyo. Kama sivyo. Haya, inategemea wewe kama unaogopa. Kama unaogopa itavunjika leo. Hiyo pia itavunjika leo. Haleluya. Haleluya, kwa kupakwa mafuta. Kwa kupakwa mafuta. Kuna magonjwa mengine ambayo ukienda kwa daktari anakuambia hii tunaiona lakini haina tiba. Haleluya. Sio ati imejificha, tuwezi sema huu ni uchawi. Hapana, sio uchawi. Ugonjwa uko ndani ya mwili wako. Unaonekana ukilengwa na kale kadarubini ka daktari, analenga na anaona mahali paliona shida, anapaona. Haleluya. Na anakwambia hii haina tiba, haina tiba. Na yale magonjwa mengine ya kunyemelea, kuna magonjwa mengine yanakuja tu na yana station yako ndani yako. Unaweza kuwa umebeba magonjwa hatari sana na hujui. Yako tu hapo ndani kama volcano, yako dormant hapo ndani yako, ambao yanangoja tu siku moja yalipuke, achukue nafasi, yalipuke na kutatize siku zote. Mafuta inavunja hizo magonjwa za namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kati ambapo tunapakana mafuta tunakaribisha nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ni maombi yangu ya kwamba leo unapoguswa na mafuta, hiyo magonjwa yote yatatokomea, yatapotea kutoka katika maisha yako. Magonjwa na laana na vitu vya kale, ile nira ya kale ya kizazi na laana zote zitavunjika kwa jina la Yesu, zitavunjika kwa jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba tukimwombea kwa jina, kumpaka mafuta kwa jina la Yesu, mambo yanaenda kutendeka, mambo ya kale yatapita. Na jambo la pili ambao ni maombi yangu ya kwamba ukipakwa mafuta itatendeka katika maisha yako, utapata furaha ya Bwana, furaha ya Bwana katika maisha yako. Unajua tunaweza kuishi kama watu ambao tumeokoka, lakini tukaishi maisha ya huzuni, tunahuzunika kila wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuoni mambo mazuri yakitendeka katika maisha yetu. Hauna furaha, hauna kicheko katika maisha yako. Ni maombi yangu ya kwamba ukiguswa na mafuta, furaha ya Bwana itaenda kuonekana. Wengine wenu ambao tujaona meno yenu tutayaona. Haleluya, tutayaona. Kwa nini tusiyaone? Tutayaona tu. Huwezi kuzuia furaha, itaonekana, tatoka tu. Amen. Tatoka tu tuione, tushangae. Hai, hai. Kuna mwingine tuliona mahali walikuwa ni baridi kabisa, tulifanya kazi na yeye. Akaja siku moja akalipuka, akaongea, tukasema ha, he has spoken, he has spoken. Akawa amesuggest kitu, sijui kama alisahau kama aongei, akaongea. Na wewe tutaona macho yako, maneno yako ukicheka na kufurahia Bwana. Haleluya. Ukiwa na mafuta ndani yako, mambo yanageuka, yanatendeka. Amen. Kwa sababu yeye ni Bwana siku zote.
Maombi yangu ya kwamba nira pia zitavunjika za umaskini. Bwana atakufungua macho ya kuona mbali. Haleluya, macho ya kuona mbali. Unajua umaskini unatulemea kwa sababu hatuoni mbali, hatuoni, tunakaa tu, tunaona village yetu, tunakaa tu hapo na hatuendi mbali, si ni sawa? Tuoni mbali hata in the physical na in the spiritual we don't go deeper, tunakaa shallow ground. Kwa sababu ya hiyo, kuna mambo mengi ambayo yanatupotea kwa sababu tunakaa familiar grounds, lakini ukiventure outside kama Abraham, ukianza kuona mbali, ukianza kuona ulimwengu mwingine, ukianza kuona opportunities both spiritually na physically, mambo mengine yanabadilika katika maisha yako. Na mimi naomba kwamba ukiguswa na mafuta uanze kuona mbali. Haleluya! Umaskini uvunjike katika maisha yako. Kuwa na wingi si dhambi, kuwa na wingi wa vitu sio dhambi, ni kitu ambacho Mungu inamfurahisha. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 10:10 ya kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima teletele, abundant life, ambayo imejawa na kila neema, imejawa na vitu vizuri, vitu vizuri zile ambao mataifa wanafurahia, tunastahili kuwa nazo. In fact ni zetu, kwa sababu sisi ndio tulipewa hizo vitu ndani ya Kristo Yesu. Kisoma kitabu cha Ephesians kifungu cha kwanza mstari wa 3, zote vitu tumepewa ni vyetu, lakini tunaziona huko na mataifa, tunasema huyu anatumia helikopta hata akienda mahali. Wewe ndio unastahili kuwa na hiyo. Kuwa na hiyo si dhambi. Haleluya. Kuwa na palatial home sio dhambi. Kuwa na choo kikubwa si dhambi. Kuwa na magari mengi si dhambi. Kuwa na vitu mingi si dhambi. Ndio mapenzi ya Mungu iwe hivyo, lakini kuna injili ambao inaturudisha nyuma. Bwana atusaidie. Ukipakwa mafuta haya uone mbali, uanze kuona mambo tofauti. Bwana akufungue macho, uanze kuona yale ambao ulikuwa hayaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupakwa mafuta. Haleluya, haleluya. Na mwisho ni matumaini yangu na maombi ya kwamba paka mafuta haya, najua wewe ni mteule wa Mungu, tunakupaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Wafalme walipakwa mafuta watawale, wale ambao walikuwa ni makuhani, wale waliokuwa ni manabii, wale waliokuwa ni watumishi wa Mungu walipakwa mafuta waingie kwa ofisi ya kazi. Na mimi nikupaka mafuta haya inakuingiza kwa ofisi ya kazi. Wengine wenu hamjui kipawa kile Mungu ameweka katika maisha yenu. Haujui ni Mungu anataka kufanya nini katika maisha yako, kwa sababu ya kwamba ni jambo limefichika katika maisha yako. Na ni maombi yangu kwamba mpaka mafuta haya mambo yataenda kutendeka yale yameandikwa katika kitabu cha Romans 12 mstari wa kwanza na wa pili. Utajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Na utaingiliana na kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya. Hivyo ndivyo maombi yangu yalivyo, na hii kanisa inahitaji watu ambao wanajua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. Inahitaji matajiri, matajiri ambao watafinance kazi ya Mungu, maskini kivunjika. Inahitaji watu wanatembea kwa mamlaka na watu wanatembea katika njia njema. Na huyo mtu ambaye atakuwa hivyo si mwingine, ni wewe ambao uko hapa siku ya leo. Haleluya, haleluya. Mungu analinda wale wamemsogea karibu na yeye, wale wako manyumbani adina wao. Haleluya, adina wao. Hawa wako nyumbani, wako nyumbani, fanye mambo yao nyumbani, lakini wewe uko hapa, pia wewe ni candidate ya mambo hayo manne. Bwana akutendee, Bwana.